Ni mimi hapa ni mtangazaji wako kabisa, naitwa Jafar Ripota. Leo nimekuja pande hizi hapa za Buguruni kuja kuongea na mashabiki wa msimu wa mwaka 2025. Tunaenda kuanza NBC, sio muda, ni muda karibu tu, ndani ya tarehe 16 tunaenda kucheza dabi ya Simba na Yanga, au sio? Lakini pia hivyo nikukumbusha kabisa, unaweza ukatufuatilia kupitia Black TV. Yes, tunapatikanika kwenye YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Nipo na rafiki yangu hapa, nimeonana naye, tujaribu tupige ma story mbili tatu kuhusiana na bwana, zimezinduliwa jezi za aina mbili. Zimezinduliwa jezi nyingi, lakini jezi zinazosimuliwa ni nyingi, ni nyingi nyingi, lakini ni aina mbili kati ya Simba au Yanga. Je, kwako wewe sikutaka kujua ni shabiki wa aina gani bwana?
Mimi Msimbazi.
Ah, wewe ni Msimbazi.
Ni Simba kabisa, damu damu.
Ah, wewe ni Simba damu damu.
Damu damu.
Safi kabisa. Ripota mwenzangu alipiga stori na Simba, hebu alipiga na Yanga, mimi napiga na Simba. Nataka nikuulize kati ya jezi za Simba na Yanga, zipi kwa msimu kidogo zimekuwa moto?
Kiukweli sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla, jezi za Simba mwaka huu za ukweli.
Kwa hiyo mwaka huu Simba ni moto moto.
Simba mwaka huu mambo yake vizuri kabisa.
Sawa, swali langu jingine kwako, tukiangalia kwenye usajili uliofanyika kati ya Simba na Yanga, Simba wameboresha kikosi na pia wapo katika msimamo mzuri kwenye mazoezi, tukiangalia wachezaji mmoja mmoja. Je, una lolote la kuambia sasa hivi mashabiki kwamba huu msimu tunaenda kufly au huu msimu yale yale yaliyotokea?
Kiukweli niwaambie mashabiki wa Fly mwaka wa Simba kwa sababu mabadiliko mengi yamefanyika kwenye klabu ya Simba. Ukiangalia wachezaji kama Maumano, Magoma ameingia. Kwa hiyo wameletwa timu mpya ambayo italeta tija na mafanikio makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, tukae mkao wa kula tukijua kwamba mafanikio yatapatikana ndani ya Simba. Usajili uliofanyika ni mkubwa sana ndani ya Simba.
Sawa, Simba huwa mnajiamini sana na timu yenu, tunajua hilo swala. Je, kama itatokea kama msimu uliopita, je, mnaweza mkafikiria nini kuhusiana na je, tatizo ni uongozi, tatizo ni wachezaji, tatizo ni nini?
Kiukweli mimi siwezi nikasema kwamba tatizo ni viongozi wala nini. Siku zote football au mchezo wa mpira huwaga na matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kusare. Lakini unapopanga mipango kwa msimu huu inaweza ikaenda ndivyo sivyo kulingana na mpinzani wako kukutana naye atakuja katika namna gani. Kwa hiyo yote na yote, huu ni mchezo. Kwa hiyo kama Simba wamekosa makombe, lakini pia tuna mafanikio, tumefika shirikisho fainali.
Pia ndugu zenu wanasema nyinyi msimu huu mnaogelea, wao wanafanya mazoezi.
Hamna kitu, ni mbwembwe tu, tunajua utani mwenzako, yaani rafiki yako hawezi kukosa jambo la kutania. Kwa hiyo ni utani pia, mpira ni uwanjani. Utani dabi, naamini Simba atashinda.
Naamini kabisa Simba itafanya vizuri.
Na naamini inawezekana atashinda kwa sababu kikosi ni kizuri, viongozi ni bora.
Je, unawaambia nini mashabiki wenzio wa Simba msimu huu? Tuko hapa na Black TV. Je, tunaenda kufanya makubwa ya gani? Waambie ndugu zako wanaokusikia Simba wenzio.
Kiukweli mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba mwaka huu kombe tunachukua. Mwaka huu kombe tunachukua, lakini pia tutafika fainali klabu bingwa, na kama tukikosa klabu bingwa basi tutapata makombe mengine, kwa sababu ni timu ambayo ni bora, tumefanya usajili vizuri na mafanikio tutapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa. Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kuikubali Simba yake. Bwana, huyu ni shabiki wa Simba au sio bwana, kindaki ndaki.
Ndio.
Na anakwambia sio kwa sababu amevaa uzi wa Madrid ukahisi sio Simba.
Yes.
Anakwambia hapana, jezi amechukua ila anakwambia ili furaha yake iwe vizuri tarehe 19, 16.
Kabla tarehe 16 tukutane Simba Day tarehe 10, naamini ni Jumatano ijayo.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Simba Day bwana anasema jezi yake ndo ataizindua mwilini mwake au sio bwana? Je, jezi wewe unavyoiona kweli kabisa, yani ile jezi unavyoiona ya Simba jinsi ilivyo na material yalivyo ya Simba kabisa. Mwaka huu kwenye mauzo inaweza ikafika kama shilingi ngapi wewe unavyoona hivi?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kwenye jezi mpaka sasa hivi waliambiwa tu jana baada tu ya kuzindua pap tayari maduka jezi hamna. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo yamefanyika, lakini pia maboresho ya jezi kwa Simba yamekuwa ni makubwa hapa Afrika kwa sababu
Yaani hapo unatakiwa tuamini wawekezaji.
wawekezaji pia. Jeruti ni mtu ambaye anafanya vizuri katika issue ya kubuni jezi, lakini pia kutengeneza jezi. Ukiangalia jezi ya Simba, kitu cha kwanza, kwa nini ni bora? Matukio yake.
Kwenye zile logo za Simba hawajashona, ile hawajashona, ile ni raba, hawajashona.
Kwa hiyo mnataka kusema wapinzani wenu wameshonwa?
Wapinzani ile yani ile jezi ya Yanga ni kijola. Ni kijola. Kwa sababu ni jezi ambayo kwanza baadhi ya jezi nyingine wamekimbia, wameweka nakshi. Sasa unaweka nakshi ya nini? Weka jezi, tengeneza jezi nzuri ili hata wachezaji na mashabiki waweze kuvutiwa na klabu yao.
Katika Simba mchezaji gani anakuvutia?
Simba mimi pale wachezaji wengi wananivutia, ila mmoja wapo tu ambaye ananivutia sana pale Simba, aisee, pale mimi nampenda sana huyu wanamuita Kapombe.
Mmoja hapo, mmoja hapo. Action. Kapombe.
Kapombe nampenda sana kwa sababu ni beki mzuri, kwanza anatumika kwenye timu za international, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba anacheza kwenye position. Ni beki ambaye anapanda na kushuka, anacheza ni mchezaji ambaye ni model, umeona kwamba anapanda anashuka, pia ana uwezo wa kushinda. Kwa hiyo pale kati ya wachezaji ambao mimi nawapenda Simba, Kapombe nakubali.
Katika ingizo jipya la msimu hapa 2025 pale Simba, nani unamkubali? Ingizo jipya, usajili mpya.
Kitu cha kwanza mchezaji nimkubali pale kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa pale Simba. Ni Sua kuja Simba ni utajiri kweli, wategemee makubwa ndani ya Simba.
Safi bwana, tulikuwa na shabiki wa Simba huyo hapa. Hii ni Black TV, check YouTube, check Instagram, check TikTok, tu follow au sio bwana? Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa kila aina za timu zote, sio Simba na Yanga tu, tutafika na mashabiki hata wa Mtibwa. Hilo kubaleni, sisi ndo tumekuja kufanya utofauti wa peke yetu. Bwana, ulikuwa na mimi hapa mtangazaji wako naitwa Jafar, au sio? Tukutane tena siku nyingine, asanteni sana.